Ruto na tena state funeral. Huyu bishop ni mkora, huyu bishop ni mlaghai, kwa sababu hawa hawa bishop ndio mmoja wao wa wale ambao walisema ya kwamba Ruto tosha. Hawa hawa bishop walikuwa wakati tulikuwa tunaenda maandamano tumeibiwa kura, lakini wakati huo hawangetaka kuongea kusema ya kwamba haki ya mwananchi ipatikane katika kupiga kura. Saa hii anakuja kutuambia ya kwamba CS mbili tuna press Ruto na state funeral. Mimi nataka kuambia huyo bishop yeye afuatane na mambo ya kupeleka watu mbinguni. Kama kupeleka watu mbinguni imemshinda, awachane nayo, aingie kwa siasa, kwa sababu hawezi akatuambia ya kwamba tumepewa CS mbili na wengine wamepewa 10. Mimi nataka kumwambia ikiwa anajua wengine wako na 10, wengine wako na 2, kuna wale hawana. Ile kitu huyu bishop anafaa kusema ni kusema ya kwamba kila kabila hapa Kenya wapate ugawi ya rasilimali sawa sawa. Kama ni kupeana mambo na CS, kila kabila ipate. Lakini unapata ya kwamba nasema Wajaluo wako na wawili wamefurahi, lakini huyu bishop atuambii hawa wenye wako na 10, mbona usichukue hizi 10 upee kila kabila moja moja, ama kila kabila apate hata kama ni mbili mbili? Hiyo haoni. Yeye anaona sisi yetu yenye tumepata ya mbili ndio anaona. Mimi nataka kuambia huyu bishop awache hii ukora yake, awache ulaghai, aconcentrate na mambo na sadaka na mambo na kupeleka watu mbinguni. Bishop kama hawa, na mimi nataka kuambia DCI, anza kufuata huyu mtu. Huyu mtu akifuatwa atapatikana ako na maskandal mingi. Awachana na siasa, aendelee na mambo ya kanisa, kwa sababu sisi hizi ma-CS mbili yenye tumepata sasa, tukiacha hizi mbili, yeye anaenda kutupea ngapi na gani mzuri tutaenda kupata yenye imeshinda yenye tuko nayo saa hii? Mimi nataka kuambia huyu bishop wa Maseno, wachana na sisi. Wewe hubiria watu waende mbinguni, wachana mambo ya siasa. Ya pili, mtu amesema ya kwamba ati yule ambaye alikuwa anatuingiza kwa serikali sasa yuko sasa, tutakuwa tunaingia kwa serikali namna gani? Sisi tuliachwa na nguvu, nguvu mingi. Sisi kama wale ambao ni wafuasi wa Raila na wafuasi wa ODM, sisi kila serikali ile ambayo itaingia, sisi tutaingia kwa hiyo serikali ndani. Na ni bahati nzuri tumeachwa kwa serikali, na ile serikali itakayokuja, sisi kama wafuasi wa Raila tutahakikisha tuko kwa hiyo serikali. Na mimi niko na hakika ya kwamba serikali inayokuja iwe ni ya Kalonzo na Rigathi Gachagua, iwe ni ya William Samoei Ruto, sisi tutakuwa kwa hiyo serikali ndani. Asante sana.
Kusema ukweli, ule bishop kuna kitu ambacho ameongea, na mkitaka kujua bishop anaongea kitu mzuri, kuna Biblia mahali inasema ya kwamba amtegemea mwanadamu amelaniwa. So bishop anapoongea haya maneno ni maneno ambayo yako kutoka kwa Biblia, kwa sababu ategemea mwanadamu amelaniwa. Ndio alikuwa anaambia wale masiesi ambao wamechaguliwa pale ya kwamba wanaimba Raila Amolo Odinga lakini wako wachache, wanaimba Ruto lakini wako wachache. So alikuwa anajaribu kuambia kwamba hakuwa anaambia kwa ubaya, alikuwa anajaribu kuambia kwamba nyinyi alikuwa anaeleza kutoka katika kitabu ya Biblia ya kwamba amtegemee mwanadamu amelaniwa. Ndio alikuwa anawaambia. So hakuwa vibaya. Na mimi nataka kusema ya kwamba namuunga mkono mara 100. Na kitu ambacho inafanya niunga huyo bishop mkono, kuna masiasi ambao wamechaguliwa ambao wanatoka Mount Kenya, ambao Uhuru alipeleka kwa Ruto. Kuna ule Lee Kinyanjui, kuna huyu ambaye alikuwa waziri wa health, kuna sijui Kabogo. Hao wote walichaguliwa kutoka kwa mkono ya Uhuru akapeleka kwa Ruto, Ruto akawachagua. Na wale watu wanapofanya kazi hawaimbi two term, wao wanafanya kazi tu.
Lakini wale ambao walichaguliwa kutoka Nyanza na Western, wakati walienda pale na Mombasa wanaimba two term. So inaonyesha kwamba hao watu hawana akili. Hawana akili. Wale wa Mount Kenya wako na akili, wameenda pale kufanya kazi, sio kuimba mtu. Sasa ukiangalia mtu kama Oparanya, ukiangalia sijui kama ule waziri wa fedha ambaye alichaguliwa kutoka Nyanza, ukiangalia mtu kama huyu wa Mombasa, huyu Hassan Joho, wakienda mahali wanasema tu tuko two term, two term, two term, two term, wajinga kabisa. Lakini ukienda wale wa Mount Kenya hawawezi ongea kitu kama hiyo, wanafanya kazi tu. Hakuna mahali nimeona mtu kama Lee Kinyanjui amesema kwamba lazima tutaenda two term. So inaonyesha kwamba Western na Nyanza hawana akili, yaani wanaabudu mtu ndio waende kwa kiti. Lakini ukiangalia wale ambao waliletwa hii side nyingine hawaimbi Ruto. Hao watu wanafanya kazi tu. Mtu akienda pale anafanya kazi yake tu. Hakuna mahali umeweza kumsikia anasema kwamba two term, two term, two term, two term. Wale ambao wanasema two term ni wale ambao waliletwa na Raila Amolo Odinga akaingizwa kwa Ruto, ndio wanaimba two term. Na mimi nawaambia kwamba ndio sababu huyu bwana huyu mhubiri alikuwa anasema kwamba amtegemee mwanadamu amelaniwa, na wale watu wamelaniwa kwa sababu wanategemea mwanadamu ambaye ni Ruto. Mbarikiwe.
Na mimi nataka niseme hivi, Raila Amolo Odinga alipoaga dunia alituacha ndani ya broad-based government, na hapo ndo alituacha, na mnajaribu kubadilisha na haiwezekani. Kwa hivyo mimi na kitu mimi nasema, huyu bishop ambaye amekuja kuingia mambo na siasa awachane na kuhubiri Mungu, akuje afanye siasa. Siasa ni mchezo chafu. Politics is a dirty game. Na kama unataka kuchafuliwa jina, kuja, tutajua vile utapelekana na wewe. Tunajua vile utapelekana na wewe. Kama unataka kuchafuliwa jina, usianze kuingia kwa mambo na siasa. Ati unakuja unaanza sijui kuongea nini. Ile kitu unafaa ujue wewe bishop. Wewe ni bishop, hubiri Mungu, wachana na siasa. Na kama umeshindwa kuhubiri Mungu, tunakukaribisha kwa siasa. Usianze kwenda kuingilia ati sasa ati kwa sababu ati tumepata ma PS. Ni Raila Amolo Odinga, yeye ndo alishikana na Ruto. Kwa hivyo wewe bishop, inaonyesha wewe uko na wivu au kufurahia vile Raila Amolo Odinga alishikana na Ruto. Wewe bishop, nyinyi ndo wenye mnanyonya damu. Maana mlitaka Kenya ichomeke, mlitaka watu wakufe. Kwa nini leo hii Raila ashakufa? Sasa hii ndo unakuja kuanza kukejeli watu. Hii ni jambo mbaya sana. Na sisi tunakuambia bishop, funga mdomo, na kama hutafunga tutakufunga. Tutakufunga mdomo we bishop. Usijaribu ukakuja kulete, unakuja kuingia kwa siasa. My dear friend, hapa ni kubaya. Hautawezana na hapa. Funga mdomo. Wacha wale ambao wako kwa serikali wawe kwa serikali. Kama umeamua kukaa kivyako, kaa kivyako. Kaa kivyako, hautatuonyesha njia tunaenda. Raila Amolo Odinga alishatuonyesha njia. Na sisi tunajua Mheshimiwa Rais Ruto tuko na yeye mpaka 2032. Na mimi nakwambia ukweli, kama wewe unaona ati sasa wewe ndio unaweza geuza watu, geuza watu na Biblia. Wacha ugeuza watu na maneno ya siasa, hautaweza. Hautawezana na siasa. Siasa tuachie sisi. Tuachie sisi. Usijaribu ukaingia kwa siasa. Nataka niseme ingine. Ukiangalia tumeona mambo na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Mimi kama Heart of the Lion, although mimi sikwangi mfuasi wa watu wa mlima, lakini hii ndaongea. Mimi sioni mahali Rigathi Gachagua anaweza bishana na Uhuru Kenyatta. Sioni. Uhuru Kenyatta yeye ndo kingpin wa mlima. Rigathi Gachagua alipoona Uhuru amenyamaza ndo akaanza kuinua mabega. Wacha nikwambie, umbwa wa kuuma, umbwa wa kuuma huwa abweki, anakuanga amenyamaza sana. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amenyamaza, Rigathi Gachagua akaanza kubishana na Uhuru Kenyatta. Na mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua, saa hii Jubilee ishafufuka. Saa hii Uhuru Kenyatta ameshafufua Jubilee. Na Jubilee saa hii ndio inaenda kutake over. Ulikuwa umesema ati uko na milioni 7 umeweka kwa mfuko. Unajipiga kifua vile wewe ndo msemaji wa watu wa mlima. Rigathi Gachagua, wewe bado uwezani na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ako na jina. Uhuru Kenyatta amekuwa rais miaka 10. Uhuru Kenyatta yeye si mtu wa kwenda kutoa siri za serikali. Wewe ni mtu unaweza toa hata siri ya kitanda. Tunakwambia Rigathi Gachagua, ukiwa kiongozi hufai kutoa hata siri za serikali. Utatoa watu wakicheka na kesho watakuchekelea. Mimi nashangaa Uhuru, nashangaa Rigathi Gachagua na Justin Muturi. Huyo Justin Muturi. Mimi nataka niwaambie nyinyi viongozi wawili, hii mambo ya kuropoka ropoka ndo watu waweze kuwaunga mkono. Mimi nawaambia for free, hiyo mnapoteza masaa, watu wanawadharau tu huko, mnaanza kuongea, mnaanza kusema sijui nini. Hiyo mnadanganywa, mnadanganywa bure, hamtadanganya Wakenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hawa viongozi wawili wamepoteza hekima. Rigathi Gachagua hana hekima, Justin Muturi hana hekima. Wakati mtoto wake alikuwa anasema ameadaptiwa, kumbe mtoto wake amewekwa na malaya na anakuja kusema ati ametekwa nyara. Muache kutuchezea bwana, muache kutuchezea. Ulitamani kutoka ndani ya serikali na ulitoka. Nyamaza, nyamaza, nyamaza bwana. Huyo sikuja kuambia time is over kwa sababu naongea. Wacha nimalizie chenye namalizia. Wacha nimalizie, kuna moja jana. Nipe tu. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Kakamega. Nataka niseme hivi. Boni Khalwale. Boni Khalwale. Boni Khalwale, wacha kufanya watu wa Kakamega kukuwa maskini. Wakati airport ilikuwa imeletwa Kakamega, wewe ndo ulichochea watu. Nini hiyo nini? Airport ikapelekwa wapi? Bungoma. Saa hii tena uchimbaji wa dhahabu umeletwa tena, umeanza kuchochea watu. Maana hautaki wakuwe matajiri, maana hautakuwa unawapatia handout. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Boni Khalwale, waacha kufanya watu wa Kakamega wakuwe maskini. Waacha kufanya watu wa Kakamega wakuwe maskini. Tunakwambia Boni Khalwale, waacha kuhangaisha watu wa Ikolomani. Waacha kudivert. Ulidivert airport ikaenda Bungoma. Sasa hii unataka kudivert pia gold. Gold imekuja kusaidia watu wa Ikolomani. Lakini wewe huko unaenda kuwachochea ili wazidi kuwa maskini. Tunasema hivi, viongozi watapeli, viongozi makateli, viongozi ambao hawataki waone mahali panaendelea. Watu wa Kakamega, watu wa Ikolomani, huyu Boni Khalwale, huyu ni mkora, anawanyang'anya, anawatapeli, anawafanya maskini, anawafanya maskini. Huyo anawafanya maskini. Na tunakuambia Boni Khalwale, wewe tutakutana na wewe mundu kumundu, hautanyanyasa watu wa Kakamega. Na Boni Khalwale, hautanyanyasa watu wa Kakamega, hautawanyanyasa. Tumekataa hiyo dhahabu, itatajirisha watu wa Ikolomani. Thank you.
Nyamaza, wanafanya kazi. Kwa nini sisi, yani for example Wajaka tukipatanga kitu, yani tunataka tujionyeshe sana? Kwa nini tusifanye kazi? Tufanye kazi jamani. Na huwa nasikia vibaya sana wakati mtu anakuja hapa akisema ya kwamba ati William Ruto alipenda Wajaluo sana mpaka akawapatia waziri wa fedha. Ajui huyu Ruto aliwekwa kwa kona. Ajui huyu Ruto alienda kupiga magoti akisema nisaidieni Gen Z wameniweza. Ajui Ruto huyu alipewa conditions ndio tukusaidie mpaka utupatie ministry ya fedha, utupatie ingine. Kwa hivyo tusidanganyane tafadhali. Hawa mawaziri ambao wamepewa cheo.
Tunataka kuona result, hatutaki kuona mdomo. Hizo ni mambo za zamani za kushtua watu ati mimi waziri wa fedha, mimi. Tunataka kuona result. Tulikuwa na waziri mwingine huko Ujaluoni alikuwa anaitwa Orwa Ojode. Orwa Ojode wakati alipewa waziri aliandika Wajaluo wengi sana kazi. Ye alikuwa anaenda mtaani anauliza kijana, we unaweza piga bunduki? Hebu inama vile unaweza shika bunduki. Ukidemonstrate vizuri anakuambia enda Nairobi upewe kazi. Lakini hii yetu ya siku hizi ni siasa tu na mdomo. Tumepewa waziri, tushajua bwana, fanya kazi bwana. Hatutaki kusikia hivyo. Tunataka kuona result huko Luo Nyanza ya kwamba vijana wameandikwa kazi. Hiyo waziri wa fedha ina translate. Hatutaki mdomo. Oh, tuachane na hizo maneno bwana. Wajaka bwana, tukikuwa na cheo bwana, tuache hizo story ati tuko nayo, ati tunatembea kwa pesa. Hizo mambo bwana ziishe bwana. Tunataka result kwao mawaziri. Ati sisi Arsenali tumechukua. Umechukua nini? We pia uko na pesa huko ama we ni player?
Haya.
Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mimi ndio ule jamaa anaenda kung'ang'ana na Nuru Malobo Kanga Mbeumo mwenyewe, na nikiwin hiyo kiti ya Orera Ward 2032 niko kwa race, nitakuwa presidential candidate ya 2032, nitang'ang'ana na Gachagua. Mr. Speaker, mada number 1, mumesema hapa vizuri ya kwamba sijui Suluhu amekidnap watu Uganda, Museveni amekidnap watu, ati Ruto pia mnaharibu jina yake hapa, ati Ruto amekidnap watu. My friend, nataka niambie watu wa hii bunge ya kwamba kama mnaongelea mambo ya kidnapping, msiweke William Samoei Ruto Odhiambo. William Samoei Ruto ni msafi kama pamba, hajawahi ua hata mende. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona president mwenye anaongoza nchi vizuri kama President William Samoei Ruto Odhiambo. Wakati wa Uhuru Kenyatta tumenunua unga 205 na hiyo unga haikuwa inapatikana. Nilikuwa naenda na mtoto yangu ndio achukue unga na mimi pia nichukue unga ndio nitoke na unga mbili, na niko na pesa.
Hapo iko sawa basi.
So, nianze mpya.
Anza upya.
Endelea tu, endelea.
Na usijaribu kusonga past.
Wacha nianze.
Hii chupa, my friend.
Dongana Mombasa huo. Bed mos.
Haya. Wewe hiyo laini bado ngoma.
Unachunga na media.
Bwana wa huo bwana. Wa huo anaunga na
Haya. Haya.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father and the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mimi ni aspirant Orera Ward MCA 2027. Tunang'ang'ana Mbeumo, Nuru Okanga. Na huyo mwingine sitting MCA anaitwa Simba. My friend, mimi nataka kuongelea mada ati yo sijui president wa Tanzania wa Uganda wana kidnap watu, alafu nataka kuwekelea William Samoei Ruto. My friend, hatutawaruhusu.
Chinua Achebe in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3 says that unless a penis dies when he's still young, it must one day reach a... Sitaongelea mada ingine, hizo ndo mada mbili nilikuwa nataka kuongelea. Sisikii vizuri leo.
Haya, asante, ameongea mzuri.
The governor in the office, Governor Sakaja. And ukiangalia vile Nairobi hii position imekuwa inakuanga one term na mtu anaenda nyumbani. So from where I sit, I believe Sakaja is summarizing and is going home. And I strongly believe in that. It is also based on delivery. Currently as we talk, I'm in the health sector. I want to tell you that kuna demonstration ya madaktari imeanza hata saa hii. Hawajalipwa mpaka saa hii tunaongea. Wako kwa mgomo. Ukienda kwa any health center, hata hii ya Soweto, hakuna madaktari saa hii. Shida ni hawajalipwa, mshahara hakuna. And this is the person you are telling us to proceed with this pathetic situation in our county. We will not allow this. Sakaja should go home today, even tomorrow is too late. And Babu Owino should take over. Whether you agree or you don't agree, we are in a democratic country where the majority will have their way, the minority will have their say. So you guys who want Sakaja, you will have your say. Babu Owino is the next governor of this county in 2027. So it does not matter whether you like it or not. It is about the majority. And I believe we are the majority. Once we are the majority, we will take over. It doesn't matter whether you like it or not. Sakaja, but should go home today. Tomorrow is too late to continue with Sakaja here. Hata hiyo jina, huyu mtu kwanza hajasoma. Huyu mtu alienda akakuja na degree kutoka Uganda na ameacha University of Nairobi here. Why would someone go to Uganda and leave University of Nairobi here? That is a quack. That one is somebody is academic dwarf. He will never deliver anything even if you give him another 100 days in office. So hiyo nimemalizana nayo. Mambo ya Luo politics.
Yes.
From where I sit here as well, Mr. Speaker, I will not support William Samoei Ruto because Raila said.
Wewe! Wewe!
I have been loyal to Raila Amolo Odinga, not William Samoei Ruto. People are confusing here that I have always supported Ruto's project. I did so because Raila Amolo Odinga said. But now that Raila is not there, the only relationship between me and William Samoei Ruto is delivery. Nothing like Oburu Odinga said. I'm not a supporter of Oburu Odinga. I was supporter of Raila Amolo Odinga, not Oburu. So huyo Ruto aambiwe kama anafikiria support yake ya Nyanza iko. Hakuna support kama hiyo. Nani amesema?
Uko sawa.
Ruto afanye tu kazi, akifanya kazi tutamsupport. La sivyo, mwenye hajafanya kazi anaendanga wapi? Mwenye hajafanya kazi anaenda nyumbani. Ruto anajua kwake, kama si lazima kuwe president. Sasa hii hakuna kitu tunangoja ati Ruto atafanya, ni president afanye. We don't need promises. Let him work. La sivyo tupatane na Ruto nyumbani kijiji kule. Tupige story huko. Si lazima kuwe president, Mr. Speaker.
Na mada ingine inasema eti kati yao wengine wote ni nani atabaki ama nani ataenda. My friend, acha niwaambie hivi. Hata sasa hivi mtoto mdogo mwenye anakulanga hiyo shilingi 5 shule, anaenda na 5 bob, anajua Sakaja anaenda home. Na si ati ni kesho. Ah. Nimejua tu Ruto atakasirika, lakini acha niwaambie ukweli. Nimwambie hata tu mtoto mwenye anakula hiyo 5 bob anajua Sakaja anaenda home na Sakaja ni one term. Hakuna venye lecturer wanakoma, madaktari wanakoma, uchafu imejaa Nairobi inamwagwa kwa matakataka zinarudishwa kwa barabara. Eti sisi bado tunasema Sakaja two term. My friend, bado tunasaja hata hatujapata ni nani atakuwa governor Nairobi bado. Bado tunaangalia. Wewe nyamaza. Nimesema bado hatujapata. Hatujapata. Babu amefanya nini? Kama MP, yeye amefanya. Hatujapata gavana Nairobi. Bado tuko na mwaka mzima. Next year bado tunaangalia. Tukipata gavana tutawaambia. Hatutaki kujua atakuwa Mluya, Mjaluo ama Mkisii ama Mkamba ama Mturukana. Mwenye atakuja, mwenye sisi tutaona atafanya kazi Nairobi, tutamchagua. Achana Kikuyu amekula sana. Si hatutaka kujua, wamekula sana. Ndio maana tumeanza kuwatoa kwa serikali. Sasa hivi tunapanga tribe zenye hazijakula. Sasa tutaki. Na tunasema hivi, mada ya pili, tunaenda Nyanza. Eti mnauliza Nyanza saa hii ni nini inaweza fanyika? My friend, mkisema ukiona Mjaluo mmoja anasimama hapa anasema yeye ni two term, si Wajaluo, ni Mjaluo, ni mmoja. Kama wa Kisumu anasemanga one term, yeye ni Mjaluo lakini amesema one term. Omoshi akisimama hapa aseme two term, yeye ni Omoshi, kama Omoshi wana amesema two term. My friend, Wajaluo pia wameona hapa haiwezekani na wanajua Kasongo ni nani. Niliwaambia Kasongo ni mkabila. Na nyinyi mkasema si mkabila, na mimi nikakubaliana na nyinyi Kasongo si mkabila. Kwa sababu gani? Akisema wanlege, niliwaambia ni marisasi, kila mtoto wa mtu Mjaluo, Mkisii, kama Mkikuyu wote wanapigwa wanlege. Huyo ni mkabila, si mkabila? Ni mkabila, sio mkabila. Lakini SHA inafanya haifanyi kila mahali Kenya mzima SHA haifanyi. Si mkabila. Lakini hata kama si mkabila ni one term. Hata kama si mkabila ni one term. Ruto si mkabila. Na mimi nimewambia Ruto si mkabila. Chakula ikipanda inapanda kwa Wakale, inapanda kwa Waluo, inapanda kwa Wakisii. Ruto ni one term. Na tulisema yeye anasema yeye ni msafi tu. Yeye ni msafi. Lakini tunajua si kwa nini tunasema ni one term. Ruto hajawahi onekana hata saa hii kuna mahali amesema tangu aingie kwa serikali hakuna mtu yote ashaipigwa risasi. Yaani anaona lakini hawezi kubali. Hawezi kubali yani hapana. Ruto, mimi naweza kuambia hivi. Wetu ni one term. Na mimi sitaogopa kuambia. Nitaendelea kuambia ni one term. Nikienda Uganda, direct mpaka Uganda. Museveni alikuwa ametupima sana lakini naona sasa amesema anataka kuja omundu kumundu. Na ogopi. Indian Ocean Museveni anaikujia. Lakini nyinyi mkiona Museveni ako na akili ama ana Museveni hawezi sema eti saizi amengoja baba ametoka eti anakuja Indian Ocean. Museveni ni kazini ya Ruto. Which means Ruto ameanza kuchukua hii mahali polepole, ameanza kuuza Kenya. My friend, msipokaa rada, mtauzwa, muuzwe. Tanzania Suluhu amekujia hii side. Saa hii Museveni amekujia hii side. My friend, hii ni kipindi. Na msipokaa rada, mtapata mpaka mmeuzwa nyinyi wenyewe, mmeuziwa hii Kenya. Ukiona saa hii Samia Suluhu amepita hivi, anaongelea kana anasema atatukujia sisi viumbe wa Kenya, tutakujiwa. Saa hizi Museveni ameanza kusema atatukujia sisi wa Kenya. My friend, ni Ruto anacheza hii game. Msipocheza, msipoangalia mbele, msipotafuta mtu mwenye mtaweka hapa watetee, mtaisha. Asanteni sana.
Haya, nani?
Anza na hii story ya Wajaluo wamesimamisha Jaramogi akauma nje. Raila akakuja tena hata sisi Waluhya tulitamani mbele ya Mungu Wajaluo wakuwe president, lakini kwa sababu hiyo barabara tulitembea bwana ilikuwa ngumu, lakini sio kupenda kwetu. Lakini kitu tunataka kusema, tulijaribu, it is now high time Wajaluo madeni ya Waluhya mtalipa. Juu tulitamani mkuwe na mumekosa. It is high time. Saa hii mimi najua 2032 ndio mtajua Mluhya ni nani.
Order, order, please. Order, order. Order, please. Order, order. Oi, mtu akiongea mwache kupiga kelele. Kama kuna nini beba muone.
Haya, kwa nini nasema 2032? Nasema 2032 kwa sababu 2032 ndio sure bet. Hii vitu mnataka kudanganyana saa hii, uongozi mwenye wa kupingana na Ruto Hiyo kazi tumeachia Mkamba na Mkisii. 2027 sisi hatuko huko. Ng'ang'aneni. Saa hii sisi lengo letu ni kufanya nini? Tuko nyuma ya Ruto mutu kumuntu.
Hapo sasa.
Juu mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao wanasema ati oh, wewe kama ni Muluya, kama unajua vizuri kura inawekanga mtu kwa kiti na unaona Wajaluo wanalia hapa, Raila angeshakuwa amekuwa president. Saa hii mimi nataka kuambia openly, kura iliisha, tunafanya rehearsal ya 2032. Sisi na ndio maana siwezi kubali ndugu yangu ambaye ni Mluya mnamwambia ati aanze kusema ati oh, anataka kupishana na Ruto 2027. Hiyo kazi tumeachia Wakamba na Wakisii. Mkitaka chukueni kiti, sisi tutawasupport. Lakini mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, sisi tungekuwa na roho ya kusupport huyu jamaa mnasema Kalonzo, but si kupenda kwetu. Tunaona mkono ingine inanyemelea hapo nyuma. Hiyo mkono bwana itatuua. Hiyo mkono mimi kama Ikolomani, hata saa hii bila kuwadanganya, saa hii hata Ikolomani sijui inafanya nini hapa. Ikolomani Gold imelipuka na tutawalisha nyinyi wote. So mimi nataka kusema saa hivi tunasema Ruto ni two term. Akishamaliza si mtu mwingine. And then wacha niongelee mambo ya gavana kidogo. Kiukweli mimi ndio nilisupport Sakaja kufa kupona mpaka nikafungiwa kwa choo hapa aviation. Mimi Ikolomani nilifungiwa aviation kwa choo, na ndio maana nataka kuambia mimi saa hivi naongea siwezi support Sakaja
Kabisa. Kabisa.
Sakaja venye nasema wewe, mimi nawaambia hapa, Sakaja mamake anatoka hapa kwetu ni hapo, lakini Sakaja mimi nikimsupport nilikuwa nafikiria mamake si anatoka tu hapo karibu na kwetu, mamake ni mkoyo, anatoka Ikolomani, na mimi nikafikiria
Hapa sio
Na babake
yeye babake ni msupport. So mimi kama Wycliffe Ikolomani natangaza hapa, Sakaja ananiita mimi mjomba yake na ametuacha kwa baridi.
Hey.
Saa hii sasa nasema hata afadhali tumkufe na Mkikuyu at least ambaye tunasema saa hii raundi hii.
Hapana.
Bishop. Na mimi nataka nikwambie Bishop, correct the king, put the sword on your throat. Bishop alilack wisdom. Maana ukiwa bishop wewe ni wa kuongoza kondoo, si wa kutawanya kondoo. Mimi nashangaa sana na huyu bishop ambaye anaweza ongea. Mimi nakuuliza bishop, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa bado ako hai, kina Mbadi walikuwa wameshapewa CS. Walikuwa wameshapewa CS. Mbona hiyo wakati haukuongea? Una time sasa ile Raila Amolo Odinga amekufa ndo unakuja kuongea, kumaanisha wewe ni muongo na wewe ni mchochezi. Na kama wewe ni bishop, haustahili kuongea siasa. Unakuja kuchochea watu, kuanza kusema sijui dereva shetani. Mimi nakuuliza wewe na Ruto nani shetani? Maana kama umeacha Mungu umeanza kuhubiri mambo na siasa, huko mnatupeleka wapi? Na mimi nataka nikuambie bishop, na siogopi kukuambia, wewe ndo wale wenye walikuwa kinyume na Raila Amolo Odinga. Uache kujificha hapo ati unasema ati sijui Ruto alikuwa ameibia Raila. Kama Biblia inasema forgive and forget, wewe mbona still uko na ile roho mbaya ndani yako? Mbona uko unakuja kuchochea wananchi? Mbona unakuja kuanza kusema sijui ati Ruto my foot? Wacha tukwambie bishop, unafaa ubehave kama mchungaji. Wacha kubehave kama mtu mwenye hajaenda shule. Wacha kugonganisha wananchi.
Mimi sitakuogopa na nakwambia ukweli. Hakuna vile bishop wewe ndo utaanza kuongea against. Wewe unafaa ushauri serikali, sio kutukana serikali. Unaanza kutukana Kindiki, unamwambia mtu wa soprano. Unaanza kutukana Ruto, unasema ati gari inaendeshwa na shetani. Wacha nikwambie bishop, wewe umeingia kwa mwili, umeacha roho. Umeanza mambo ya mwili, umeacha roho. Na mimi nakuambia bishop, hii naye hii, ninaambia hawa washirika wako wote watoroke hiyo kanisa. Hapo hakuna mtumishi wa Mungu. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Hiyo kanisa mtoroke nyinyi wote. Maana mkiendelea kukaa hapo hivyo, chenye anapanda ndani yenu, chenye anapanda ndani yenu. Huyo si bishop huyo. Mimi nakuambia vua hiyo kanzu bwana. Vua hiyo kanzu ukuje kwa kiwanja cha siasa. Kama ni siasa unataka, vua kanzu. Wacha kwenda kujificha kwa Biblia. Ati unakuja unaanza kutukana wanasiasa, alafu unashika Biblia. Pretender. You are a pretender. Wewe ni pretender. Ahubiri Mungu, wewe unahubiri matope. Hahubiri Mungu wewe bishop. Unahubiri matusi, unahubiri kuchochea wananchi, unahubiri umwagikaji wa damu, unahubiri uporaji wa mali, unahubiri mauaji. Hahubiri Mungu yeyote. Mimi nakuambia ukweli, maana ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi simama mbele ya madhabahu, mbele ya washirika, unaenda kutukana. Yani wacha nikuulize, Kindiki amekukosea nini? Kindiki amekukosea nini? Kama Kindiki anatembea akileta maendeleo, ni madharau gani amefanya? Huyu bishop huyu anatekana achukuliwe hatua. Kuna pesa amepatiwa, amekula pesa ili akuje aanze kuharibia wanasiasa jina. Huyu bishop amehongwa pesa. Yale maneno alikuwa anaongea ni maneno ambayo amehongwa pesa. Huyu ni ule bishop ambaye maybe wakati Raila Amolo Odinga alizikwa, alitaka yeye ndo apatiwe kuongoza ibada ya matanga ya Raila, maana anajua kuna pesa wanapatiwa. Mimi nataka niseme hivi, wewe ni bishop ambao uko after pesa. Ulitaka upatiwe pesa wakati ya mazishi ya Raila Amolo Odinga. Saa hii inakuuma, inakuumiza moyo. Kwa hivyo mimi nakuambia bishop, whether urudi uombe msamaha. Kama utaomba msamaha, hiyo kanisa ninaambia washirika wote mtoke muende kabisa, muachane na huyo bishop. Na hizi makanisa kubwa kubwa hizi yenye mabishop na mafadha wamekuwa ni kuingia kwa mambo na siasa. Hii ni mbaya. Tunakuambia we bishop, sisi hatutakuspare. Wewe umebeba roho ya Sauli, roho ya Sauli ya mauaji. Thank you.
Haya, nikienda kwa haya, mimi nauza Gachagua. Gachagua ndio kingpin wa Kikuyu. Kwa hivyo kama yeye ni Mjaluo unakuja hapa kutusi Gachagua, tafadhali tuheshimiane. Tafadhali tuheshimiane. Haya, gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi ni Bazenga Gakuya.
Hapo hapo kwa bazu, endelea sasa.
Sakaja, wewe maliza yako tano uende, wewe ni one term.
Aende.
Na kuna mama naye amepea vijana pesa wakuja wamuuze hapa.
Hiyo iko sawa.
Asante sana Agnes Kagure, pesa yako inatufikia
Hiyo inatumika.
na tunakula, lakini kula hatuna yako.
Mwambie ukweli.
Hatuwezi kuchagua mama.
Hapo.
Wewe enda kwenyu nyumbani na kwanza utuambie mzee wako ni nani, ama uko na watoto.
Mwambie na Kikuyu. Mwambie na Kikuyu. Ongea.
Haya, na nimeona president alikuwa Machakos leo, akauliza Kalonzo ama ako na haki, na Wakamba nao ni wajinga, wanasema Kalonzo hana haki. Mnadharau president wetu Wakamba.
Huyu ndiye anakuambia, mbona huyu ndiye anakudanganya? Huyu anakudanganya na hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni propaganda.
Sara wacha kuwekela.
Sara, hapana, Sara, mimi nilikuwa kwa news na nikasikia president akiuliza Kasongo muongo, anasema president hana haki.
Ana confuse huyu jamaa anasema
President wetu ni
sasa sikia, huyu ndiye anakuambia
hapana. Bishop yako sawa. Bishop, asante sana. Pia wewe unajua Kindiki ni mwanamke,
ukweli. Ah, hapo sawa, hapo
na sisi hatukuchagua Kindiki, sisi tulichagua.
eh.